Nishati na Madini, Mheshimiwa Mary Pius Chatanda, mbunge wa Korogwe mjini, sasa aulize swali lake.
Je, serikali haioni ni wakati mwafaka mji wa Korogwe na viunga vyake kuunganishwa na gridi ya taifa? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Nishati na Madini.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mary Chatanda, mbunge wa Korogwe mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba hadi sasa mji wa Korogwe hupata umeme kutoka kituo cha kuzalisha umeme cha Hale kilichounganishwa kwenye gridi ya taifa. Viunga vya mji wa Korogwe navyo vimeunganishwa kwenye gridi ya taifa na hivyo vitaendelea kupata umeme kutoka katika vyanzo vya maji vya Hale. Mji wa Korogwe una maeneo ambayo pia bado hayajapata huduma ya umeme. Maeneo haya ni pamoja na vitongoji vya Bagamoyo, Habitat, Kilole Sabibo, Kitopeni, Kwandungwe, Makwei, Ruengera Relini, Ruengera Darajani na baadhi ya maeneo ya vitongoji vya Mtonga kwa Mkole pamoja na kwa Sambagumbe. Maeneo haya pia yataingizwa katika mpango wa utekelezaji wa bajeti ya TANESCO kwa mwaka 2017 na 18.
Mheshimiwa Chatanda, swali la nyongeza.
Nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Naomba niulize swali la nyongeza. Kwa kuwa amesema kwamba umeme umeunganishwa katika gridi ya taifa kule Hale, na kwa kuwa Korogwe imekuwa ina umeme unakatika mara kwa mara, sasa je, ni lini umeme utakoma kukatika ili kusudi wananchi wa Korogwe mjini waweze kufanya shughuli zao za biashara pamoja na shughuli zingine bila kuwa na kukatika kwa umeme?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mary Chatanda kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa katika mkoa mzima wa Tanga umeme unakuwa katika mara kwa mara. Na swala la katika umeme kwa mara kwa mara, Mheshimiwa Naibu Spika na Waheshimiwa wabunge, na si kwa mkoa wa Tanga peke yake. Lakini sasa hivi tunachofanya, tunafanya marekebisho ya miundombinu yote katika mikoa karibu yote. Na kati ya mikoa yote mkoa wa Tanga tumepa kipaumbele. Tunafanya marekebisho ya transformer pamoja na chanzo cha umeme cha Hale. Kwenye bajeti hii inayokuja, Mheshimiwa Naibu Spika, tuombe sana waheshimiwa wabunge, tunadhani mtaipitisha. Tumetenga pesa kwa ajili ya kurekebisha mitambo hiyo. Kwa hiyo mkoa wa Tanga na Korogwe vitapata umeme wa hakika baada ya bajeti hii.
Mheshimiwa Dunstan Kitandula.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa na mimi niulize swali la nyongeza. Mji wa Maramba una tatizo kubwa sana la kukatika kwa umeme kama ilivyo mji wa Korogwe. Je, waziri anataka atatuhakikishia kwamba katika mipango hiyo anayeizungumza ina consider vile vile mji wa Maramba?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Naibu, naomba nikusaidie.
Mheshimiwa Waziri Nishati na Madini.
Mheshimiwa Spika, tatizo la kukatika katika umeme, sababu mojawapo ni miundombinu kuwa inasafirisha umeme mdogo ambao haulingani na matumizi. Kwa hiyo project kubwa kabisa ambayo tuna nyingine tunaizindua mwezi wa 9 ni kutoka kwenye miundombinu inayosafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220 kwenda 400. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanga, hii inatoka Dar es Salaam inapita Tanga ikielekea Arusha, halafu kuna nyingine inatoka Iringa, Dodoma kuelekea Shinyanga. Ni lazima tuwe na umeme mwingi ndio tutakomesha ukatikaji wa umeme mara kwa mara, na hilo tatizo linatatuliwa. Asante.